Hapo sasa ubatizo ushakamilika. Kwa sasa wewe ni mwanamke uliotakasika kabisa, hauna tatizo la aina yoyote lile. Lakini hakuna mechi inayocheza dakika 45 na sisi tumefanya raundi moja tu. Unaonaje turudie raundi ya pili ili tukamilishe mechi, dakika zote 90 tuzicheze kwa pamoja?
Vipi kaka?
Ah, poa. Za siku.
Salama, sijui kwa upande wako.
Mi niko gudi, lakini pia afadhali nimekutana na wewe hapa, familia yangu. Yaani kiukweli sijui hata nianzie wapi, kwa sababu nilikuwa nakutafuta sana tena sana, ili mradi niweze kukuomba radhi kwa kile kitu ambacho kimeweza kutokea siku mbili tatu zilizopita. Najua wewe ni ndugu yangu na sisi ni binadamu, kuna binadamu ambaye aliyekamilika. Nimekaa na nikafikiria, nikaona kabisa nilichokufanyia sio haki. Kwa hiyo naomba uniwie radhi, nisamehe sana ndugu yangu.
Kama hiyo ndio shida kaka, wewe hata usijali. Afu mbona mimi nishali flash ile kitambo sana. Lakini pia nimeshakuja pale nyumbani mara kadhaa sijakukuta, nilikuwa namkuta mjomba tu. Kwa hiyo ondoa shaka kabisa kuhusu hilo, mimi nishasamehe.
Nafurahi sana kusikia hivyo. Lakini pia iko shida nyingine, sijui kama unaweza kunisaidia.
Shida gani hiyo kaka?
Yaani kiukweli naona mpaka aibu, sijui hata nianzie wapi.
Flora, nahitaji nikuulize kitu. Vipi kuhusu jamaa?
Jamaa? Jamaa gani unayemzungumzia?
Unataka kuniambia umemsahau? Si yule anayekusumbua?
Oh, kumbe yule. Sasa sikia shoga yangu nikwambie. Yaani yule mkaka sijai kumfikiria wala kumwaza. Na sitokaa nimfikirie. Kwanza anaonekana ni mbinafsi. Yaani anajijali tu yeye, hajali kuhusu wengine.
Shoga yangu, mbona unataka kuniangusha? Kumbuka hujawa kwenye mahusiano muda mrefu. Alafu umepata bahati. Umeokota fuko la pesa, alafu unataka kulitupa. Hivi unataka Mungu akupe nini? Unataka upewe donda ili uliuguze?
We ndugu yangu, we ni familia yangu. Yaani tena ukianza kunionea aibu mimi, I come. We zungumza kaka, mimi na wewe ni familia. Kama ipo ndani ya uwezo wangu mimi nitakusaidia.
Ni sawa. Yaani kiukweli Max, na matatizo makubwa sana. Na shida niliyokuwa nayo na shida ya kiasi cha pesa kama shilingi 200,000 hivi. Tena inahitajika niipate leo ili mradi niweze kusolve hilo tatizo nililokuwa nalo. Kwa hiyo kama utanisaidia nitakushukuru sana, lakini naomba uniazime, alafu mimi nikipata nitakurudishia ndugu yangu. Kweli tena nakuomba kwa hilo.
Hapa sina hiyo 200,000, ila mimi nitakusaidia nusu yake. Alafu na hiyo ninakupa wewe kama ndugu yangu, kwa hiyo sitahitaji hata unilipe.
Unajua hata siamini unachokiongea. Kweli nimepigwa na butwaa kabisa. Yaani ni kweli kabisa ndugu yangu.
Sijali kaka, basi twende nyumbani hivi nikakukabidhi hiyo pesa.
Basi sawa.
Shogangu usichokijua. Hivi unajua mapenzi ni kitu cha ajabu sana.
Yaani mapenzi ni kitu kisichoonekana wala kushikika. Lakini kikikushika ni ngumu sana kukiachia. Afu hayo mapenzi ni moto mkali usiofuka moshi. Hivyo ukiendea vibaya utambulia kupata donda lisiokuwa na tiba. Usinione mimi nipo hivi, yaani sitaki kukurupuka katika maamuzi yangu. Nahitaji nifanye maamuzi sahihi na nichague aliyokuwa bora katika maisha yangu. Alafu mimi siwezi kuwa kwenye mahusiano ambayo wala sijui yanahusiana na nini. Kwa ni hivyo tu, ndio maana simshobokei.
Sawa, lakini yule mkakati mbona handsome boy?
Handsome? Handsome kwako na sio kwangu. Unaonaje ukiwa naye?
Au basi tuachane na hayo.
Poa, twende.
Kaka, samahani. Shikamoo kaka.
Marahaba, hujambo?
Sijambo. Samahani kaka.
Bila samahani.
Nilikuwa ninaomba unisaidie kwa sababu mimi nina shida kubwa sana. Mimi hapa Dar es Salaam ni mgeni. Nilitoka huko nyumbani kwetu Geita kuja hapa kumtafuta kaka yangu, lakini mpaka sasa hivi sijafanikiwa kumpata na hata sijui nitampata wapi. Kuna sehemu nilikuwa ninafanya kazi za ndani, wamenifukuza. Wamenikuta nimekaa hapo kwa sababu sina sehemu yoyote ya kwenda. Kama nilivyokuambia tu, mimi hapa ni mgeni. Kwa hiyo nilikuwa ninaomba unisaidie nauli niweze kurudi huko nyumbani kwetu Geita.
Flora. Mambo.
Sema shida yako.
Mimi leo wala sipo huko, na hilo sio lengo lilonileta hapa. Nilikuwa napita hapa nikaona wewe na rafiki yako mko hapa gengeni, nikaona haitakuwa vyema kupita bila kuwasalimia. That's why nikaamua nije hapa ili nikusalimie. Lakini pia itakuwa jambo jema sana kama utanipa hata ndizi moja nitie baraka kidogo.
Hivi wewe, yaani umetoka huko mkaka mzima unakuja hapa kutuomba sisi ndizi? Yaani sisi wanawake tukununulie ndizi, si ndio? Alafu ndizi yenyewe shilingi 200 tu, unakosa shilingi 200 ya kununua ndizi. Hadi sisi tukupatie ndizi. Hivi unajitambua kweli? Yaani mwanaume mzima huna hata haya. Hujionea aibu? Yaani alijishtukili jamaa.
Kama 200,000 hivi.
200,000, si ndio? Nisikilize mdogo wangu. Mimi kiukweli kwa sasa hivi pesa sina. Kwa hiyo ongeza tu kutafuta msaada sehemu nyingine, sawa?
Kaka. Nilikuwa ninaomba tu nisaidie hata 2,000 tu niweze kula, kwa sababu sijala na nina njaa sana kaka.
We binti, uelewi Kiswahili au? Nimekuambia pesa sina.
Flora, kitu usichokijua sisi sote ni binadamu na swala la kusaidiana ni jambo la kawaida kwenye maisha yetu.
Lakini pia leo hii wewe unaweza ukanisaidia hiyo ndizi ambayo thamani yake ni shilingi 200. Huwezi jua mimi kesho nitakusaidia nini. Naweza nikakusaidia kitu kikubwa ambacho kina thamani zaidi hata ya hiyo ndizi. Lakini pia kutoa ni moyo na wala sio tajiri.
Unataka ndizi? Sawa.
Oh wow. Mtoto umefundwa. Unajua jinsi gani ya kumwendo mwanaume. Kiukweli kila ninapokuona upendo wangu kwako unazidi kuwa mkubwa. You're so beautiful.
Vipi? Unaionaje ndizi tamu? Hmm? Shobo tu.
Jemima, nimekuja nimekuletea ile pesa ambayo ulikuwa umeniagiza muda ule,
Wow. Kufahamu kama ungepata kiasi cha pesa haraka kiasi hichi. 200,000 ni nyingi. Umeipataje pataje hivi? Umejua kunifurahisha. Asante sana.
ila nimefanikiwa kuipata nusu, ni 100,000 tu. Nafikiri hiyo nyingine nitakumalizia baadaye.
Kwa hiyo Muhando, unataka uko hospitali wakiwa wanakugoja wewe tu? Na mimi niliomba kiasi cha 200,000, mbona umeniletea 100,000? Hivyo unajitambua kweli? Ila wewe unipendi.
Hapana Jemima, isipokuwa nimefanya tu kujiongeza, kwa sababu mimi ni binadamu. Ningesema nikae nayo hiyo pesa ningeweza kuitumia, matatizo yako mengi sana. Nikaona ni bora tu nikuletee hiyo nusu, afu hiyo nyingine nitaitafuta muda si mrefu, pia nakuja nakuletea. Sasa mimi kosa langu liko wapi lakini?
Sawa, naomba uniletee hiyo pesa haraka sana.
Halo?
Mambo.
Poa, vipi?
Uko wapi mpenzi wangu?
Nipo nyumbani.
Oh, sawa mpenzi wangu. Kuna zawadi nimekuletea. Hata hivyo niko hapa nje.
Oh. Basi sawa, hamna shida. Nikukute hapo hapo nje.
Sawa baby, I love you.
Love you more than.
Flora, jana ulilala wapi? Kwa sababu mara ya mwisho nakumbuka nilifunga milango yote na nikaenda hadi chumbani kwako kukuangalia, haukuwepo. Unaweza kuniambia jana ulilala wapi? Yaani ingependeza vizuri ninapokuuliza unijibu, lakini nakuuliza umekaa kimya. Sielewi sasa nini hasa unamaanisha.
Nakupenda.
Wewe Flora. Yaani mimi nakuuliza vitu vya msingi, baada unijibu unaning'atia lips. Wewe kumbe mjinga eh? Okay, anyway, naomba unisikilize kwa umakini. Mimi natoka, nikirudi naomba uwe na majibu sahihi ya kunipa. Jana ulilala wapi? Jemima, kiukweli kadri siku zinavyozidi kwenda basi upendo wangu kwako unaongezeka. Na isitoshe kila ninapokuona tu basi mwenzio huwa nautaka.
Katiti bwana.
Kweli Jemima, yani umeniwezaweza. Unanifanya vile ambavyo mimi nataka. Unanipa vile vitu ambavyo mimi mwenyewe napenda. In short, nakuahidi siwezi kukuacha. Nitazidi kukupenda leo, kesho na milele, mpenzi wangu. You are so beautiful.
Na mimi pia mpenzi wangu. Nimekumisi sana. Tena sana.
Kweli. Pia uliniambia leo umekuja na zawadi yangu. Vipi, mbona sioni?
Hujaiona zawadi yako mpenzi wangu?
Ningeiona nisingekuuliza mpenzi.
Zawadi yako hapo nimekuletea.
Jemima, hii si karatasi?
Sio karatasi mpenzi wangu, wewe fungua tuone nini nimekuletea.
Mwizi! Mwizi!
We Jemima we. Hizi si hela hizi?
Ndio mpenzi wangu. Hizo ni zile pesa ulizokuwa unanipa kidogo kidogo. Nimezikusanya, nimeona nikuletee kama zawadi mimi mpenzi wako.
Ndio maana najivunia kuwa na mwanamke mwenye akili sana. I love you.